Wafanyabiashara wa Embu wameeleza masaibu waliopitia kufuatia maandamano ya vurugu yaliyotokea Jumanne. Waandamanaji waliripotiwa kuwa na vifaa hatari kama nyundo, misumari na vifaa vingine vya kuvunja, walivamia na kuharibu biashara nyingi. Maandamano hayo yalizuka kupinga kukamatwa kwa mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji aliyekamatwa Jumatatu kwa madai ya kuchochea ghasia. Tazama.
Wafanyabiashara kutoka kaunti ya Embu wameelezea masaibu na hasara waliokadiria sasa kufuatia maandamano ya vurugu yaliyoshuhudiwa Jumanne baada ya waandamanaji waliokuwa wamejihami kuvamia na kuharibu biashara zao. Maandamano yaliyodaiwa kuwa ya kupinga kukamatwa kwa mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji yaligeuka kuwa machafuko yaliyoacha athari kubwa kwa wafanyabiashara wa eneo hilo. Maurice Nyaga, mfanyabiashara ambaye duka lake lilivamiwa, alisisitiza kuwa wahalifu hao walikuwa na nia ya wazi ya kuharibu mali, akielezea wasiwasi kuwa uharibifu ambao hapo awali ulikuwa ukifanyika katika maeneo ya biashara mjini sasa umehamia kwenye makazi ya watu.
Wakuja wakajaribu kuvunja mlango ya kwangu, wakuta mlango yangu ni ya side, walikuwa nafikiri ni ya kusukuma, wakajaribu kusukuma ikakataa, wakamwaga vioo zote kila mahali, wakuja bumpers au vijana wanaenda na makroba, manyundo, vitu zote wanajua wanaweza tumia kuvunja maduka za watu. Wakaweza kuingia bumpers, wakapora kila kitu. Wakuja pande yangu wakashindwa kuingia, wakavunja vioo zote. Sasa hapo ni penyewe community ya Boulevard walishikana na wakaweza kuwavuruga.
Newton Muguna, mmiliki wa Bumpers Club, aliripoti hasara kubwa ya zaidi ya shilingi milioni 3 kutokana na uharibifu wa biashara yake. Muguna alikosoa vikali uamuzi wa waandamanaji kuandamana katika maeneo ya makazi, akieleza kuwa jambo hilo linaweka watoto na wakazi wasiokuwa sehemu ya maandamano katika hatari.
Sisi tuko na message moja kwa wananchi na waandamanaji wote. Yes, una haki yako ya kuandamana, lakini sidhani hiyo maandamano yenu ama yetu sisi wote wenye wanataka kuandamana, uko na haki kwa katiba, lakini wakati unaingia kwa biashara ya mwenzako unaharibu, haitusaidi. Kama hapa Bumpers, it was a loss of 3 point something million yenye ilibebwa.
Ni wale vijana walifanya. Nani alianza? Si ni wewe? Tafadhalini, ukianza maandamano maliza. Ili saa ile kwa Kolo kumeguzwa, tunajua pia wewe ulikuwa hapo. Kama ulizuia kusivunjwe, tunajua ulizuia kusivunjwe. Lakini huwezi anza kitu asubuhi, ikifika saa 7 ati wewe umeacha sasa kuendelee. Nyinyi ndio mnaharibu hawa vijana, nyinyi ndio mnafanya vijana wetu wakufe, na nyinyi ndio mtatake hiyo responsibility kutoka leo, kwa sababu mtu yote anaanza maandamano, hatutakubali uanze maandamano na uachie katikati.
Chifu wa eneo hilo Sami Mugo alithibitisha vurugu na uharibifu uliofanyika katika mtaa huu na kusisitiza kuwa ofisi yake itashirikiana na wakazi wa eneo hilo kuimarisha juhudi za ulinzi wa jamii ili kuzuia kurudiwa kwa uharibifu ulioshuhudiwa.
Jana hiyo masaa ya saa 8, saa 9 tulipata mikasa mingi, mpaka vibanda nyingi sana ziliporwa, bamba zikaporwa, 014 zikaporwa. Lakini nashukuru community sababu wengi walipiga simu na tukakuja tukashirikiana pamoja, tukajaribu kuzuilia uporaji zaidi. Na kila mtu, kwa sababu kila mtu hapa anaona watu wote ni viongozi, kaa kidogo pia tukiseparate hawa vijana kidogo kidogo, unaongea nao.
Hali ikiwa bado tete, wafanyabiashara na wakazi wa Embu sasa wanatoa wito kwa viongozi kuchukua hatua madhubutu ili kuzuia machafuko kama haya kujirudia tena. Pesi Achola, Runinga ya KU, Nairobi.